Naomba usongelee mic kidogo hapo. Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Azungumza kama ambaye umetoka kunywa chai pale kantini bana. Si umeenda kantini ukanywa chai?
Najua mimi siwezi shout vile una shout.
Unajua hii sauti inatoka hivyo naturally bwana.
We,
Na sijakunywa hiyo break. Sasa ningekuwa nimekunywa ingekuwa inasikika mpaka kule kwa gate.
nakwambia. Eh, nina bahati sana.
Lakini hapo iko sawa kabisa. Uko sawa sasa, level zako nimezipima ziko sawa. Karibu bwana.
Asante.
Umekaribisha mwaka vipi? Maanake hatujaonana.
Mwaka umeanza vizuri.
Ehe.
Ah, tunashukuru.
Kabisa kabisa, kila kitu kilienda sawa so far.
Kila kitu ilienda sawa. By the way, hatujaonana hii mwaka.
Mwaka tokea mwaka uanze wa 2025 hatujaonana, ndio maana nakuuliza.
Na nashindwa na host akina nani?
Na ndio maana leo nikasema lazima nikuite. Unajua pia wewe time schedule yako inakuwa tight, kwa hivyo ni mpaka ile wakati ambapo utaniambia Cynthia, leo niko na nataka nije ni encourage mwananchi.
Eh, kidogo. Mm, kweli.
Lakini nimefurahi sana sana kufika.
Thank you for the invitation.
Karibu tena. Nimesema unaitwa Kathy Andrews. Unaitwa jina hilo Kathy Andrews maanake ni mzungu. Huyu Kathy Andrews naulizwa hapa kwa Facebook ni mzungu gani huyo Cynthia na anajua Kiswahili?
We?
Sasa wewe ndio mjibu msikilizaji, wewe ni mzungu maanake jina aliko alina Kiafrika hapo. Unaona sasa unajua Wakenya tukishazoea majina yao yanafuatana ya Kiingereza, tunajua sasa huyu ni Muingereza ameland.
Ndio.
Ni Muingereza.
Ni Mwingereza kutokea sehemu za Meru, pale Meru North.
Meru North. Nyumbani kunaitwaje?
Ah, nimetokea upande wa Meru. Sehemu inaitwa Gitembene. To be specific, kunaitwa Njoki Njiro.
Njuki Njiro.
Yeah.
Huko ndio nyumbani sasa, ambapo watu wakienda pale wakiuliza Kathy Andrews wataambiwa kwao ni pale.
Hapo ndipo nyumbani. Ndio hiyo.
Na niko na mashabiki.
Lakini pale nyumbani wananijua sana kama Linet ama Kathambi. Linet ama Linet Kathambi.
Sasa hii jina Kathy Andrews ilitoka wapi jamani? Ama ulikuja Nairobi ndio?
Hiyo ni ya usanii.
Hiyo ndio usanii.
Hiyo ni ya usanii.
Na ndio inajulikana, imagine, si ndio?
Hiyo ndio inajulikana, but surprisingly, si ati ni majina ya out of my official names.
Iko Oh.
Andrews is my dad. So si ati nimeiba majina ya wenyewe.
Umeiba majina
Kazi ni kutokana na jina yangu ya pili.
Ya pili Kathambi ya.
So it comes easy.
Sasa hiyo unajua hata mimi pia sijawahi jua. Sasa leo ndio nimejua.
Ah.
Maana unajua Kathy huwa anajua ni Catherine.
Ah,
Hakuna cha Catherine hapo.
hakuna Catherine mahali popote.
Karibu sasa, nimeshukuru pia kwa nawe.
Asante, asante, asante. Happy to see you.
Sasa watu happy to see you too. Nimesema lazima leo uje uwa encourage. Unajua watu wengi wanakujua kupitia mitandao ya kijamii, sio?
Kweli.
Maanake sasa we pia kule unatamba kutamba katika mitandao ya kijamii.
Ndio hiyo.
Sasa watu wanaona tu kwamba eti Kathy nini na nini, labda maisha yalikuwa rahisi nini na nini.
Tunapambana.
Nikasema kwamba nyinyi hamjui ana safari.
Hawajui.
Na leo ndo nataka umuelezee msikilizaji safari yako, kwa sababu kusema ule ukweli hata wewe mwenyewe unajua watu Kenya wamekuwa discouraged sana na wamevunjika mioyo yao, wako hopeless.
Kweli, kweli. Sana.
Kwa hivyo leo siku ya Ijumaa huwa tuna encourage na tunamwambia mtu hata kama anapitia maisha magumu ajue kwamba kesho yake haijui, sio?
Kweli. Kweli, kweli.
Haya, wewe tuelezee mambo yalikuwa vipi?
What? Are you sure?
Yes, wewe hata usijali, nitakutime tu. Nikiona story inaenda sana nitakuonyesha signal. Lakini nataka ile safari yako ni vipi, ulianza vipi mpaka sasa hizi mahali ulipo, sio?
Yeah. Kama kila just any other, like any other entrepreneur, hamna hata mtu mmoja nimesikia akisema maisha imekuwa rahisi.
Right, yeah.
Hata whoever, yani kila mtu ambaye nimepatana naye kibinafsi, hamna mtu hata mmoja ameniambia yangu ilikuwa rahisi ama nilipata kwa urahisi.
Kweli? Naye. Yes.
Wengi ni wale wenye wameanguka, si mara moja, si mara mbili, lakini hiyo kuanguka doesn't determine where they, I mean it doesn't determine the future.
Si mara, very true.
So mtu anaanguka, unainuka, unaanguka, unainuka.
Kweli. Anguka unainuka.
So si safari rahisi.
Naam.
Kufikia pale juu inakuwa challenge na ni challenge kibao.
Ujue Kwa hivyo yule ambaye anakusikiza unamwambia kwamba akianguka asianguke kabisa, aamke.
Asianguke kabisa, anguka, inuka, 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 inuka ukienda.
Kweli.
So si ati ni laana.
Very true.
Si laana, kila mtu anaanguka na anainuka.
Na mwanzo umeleta hilo neno laana, umenikumbusha kitu. Maanake kuna wale ambao wanasema kwamba labda kwao mizizi, sijui eti mizizi ya mababu, ndio maana yani hakuna maendeleo. Ushasikia kitu kama hicho eh? So especially sisi katika huko Kiafrika Afrika, unaona kwamba eti babu hakujenga nyumba ya mabati.
Kweli.
Mama pia akazaliwa na baba hakuna nyumba ya mabati.
Kweli.
Kwa hivyo wewe unasema sasa mimi ndio nitakuja kujenga nyumba ya mabati, ni kama ambaye kwetu tumelaaniwa.
Mbona asiwe?
Mbona usijenge?
Mbona asiwe?
Unaona usiwe mfano bora.
Mbona? Kuna ile ya kubreak, una break the poverty in the family ama laini ya familia.
True. I mean, yes.
You can be the first person to break the curse ama to break the poverty in your family.
Kweli. Kabisa. In your family, Kwa hivyo watu wasistick na kwamba eti oh sijui ni mababu.
Yes. Hamna, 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 hamna. Hamna. Unajua pia psychology, ukienda ati unaona unaweka akili yako hapo ati sijui mamangu hakufanya, mimi nitafanya kivipi?
Hapo babangu hakufanya, babangu eti mamangu hakusoma, babangu hakusoma, mimi nitasomaje?
Basi ushajifunga na hapo huwezi toka, sababu already your mind is set. Hamna mtu hata mmoja amefanikiwa familia yenu, so wewe utakuwa wa kwanza.
Kweli. Kweli.
Lakini kama uta change the mindset, ujiambia wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuvunja ile laana ya umaskini kwa boma ama kwa lineage yenu, why not?
Mine. Nyumba maskini. Yaani nimependa sana hiyo. Wewe kuwa wa kwanza.
Wewe kuwa wa kwanza.
Sijui kwa nini huwa watu wako na hiyo mentality. Na unajua wanasema kwamba mdomo wako, huu mdomo wako ni hatari sana.
True.
Kile ambacho unatamka ndicho kitafanyika.
Kweli. Naamini sababu wanasema mdomo iko na energy mingi sana.
Yes. Yes.
You can attract either positive or negative energy.
Or negative.
So kile chenye utasema kuhusu maisha yako, that is what exactly happens.
Maisha yako, Na mbona.